Yaani we mwanamke malaya malaya sijawahi kuona. Yaani hii simu yako kumbe imejaa ujinga kiasi hiki. Angalia unachati na wanaume, nafikia tu kuna mwanaume unamuonga kabisa, anakuambia akupi mambo hadi umpe hela, na ukamwambia ngoje mume wangu ni mchunde na kuletea. Yaani mimi kweli mke wangu napambana, wewe nafikia hatua unaonga vijana mme.
Mume wangu, hizo message tu jamani, hasina ukweli wote na chatigi au marafiki.
Marafiki. Kwa hiyo kama mtu hapa anaandika, ona huyu anavyosema, anasema nataka twende Buza kwa Mpalange. Wewe rafiki yako mnaenda Buza kwa Mpalange mnafuata nini? Ona message za kijinga zilivyokuwa nyingi. Huyu naye anasema mpenzi wangu jana umenipa na leo nataka tena. Hey, namba sio yangu hii, mtu anakuita mpenzi. Nakwambia hivi Zinduna, yaani wewe kwenye nyumba hii utoke. La sivyo mimi nitakuua kwa sababu mimi nina hasira mbaya na hasira kali najijua, mtu natunza mzigo, mzigo unaliwa kifala kama hivi. Nakwambia mimi nitaua mtu. Toka mwenyewe kabla sijakudhuru.
Jamani, mimi si nishakwambia mambo marafiki, message tunachati, mbona unataka kung'ang'ania ng'ang'ania? Unataka kuniacha kirahisi kama hivyo vipi? Mwenzangu hivyo mimi siachiki. Tumechuma mali, nimekuta una kitu nimekuvumilia, unaniachaje hivyo? Ukitaka tuachane, twende kwenye serikali tukaachane tugawane vitu.
Yaani kama wewe unaona hizi mali ni kitu cha muhimu, twende huko serikalini, mimi nitakupa zote. Yaani kikubwa tu niachane na wewe nisije nikaenda jela. Mali sio kitu, kikubwa uhuru na amani. Mtu sina amani, nitakufa kwa magonjwa ya moyo. Mimi nina ugonjwa wa kupenda, wewe unajua. Unataka kunifanya vitu vya kijinga kama hivyo. Nikidedilization zinakuwaje? Nikidediline inakuwaje? Nikidediline na kuuliza wewe. Aimu, twende kwanza, twende kwa mjumbe. Bwana mjumbe, mimi nimekuja kwako, nataka leo utuachanishe mimi na mke wangu. Huyu mke wangu malaya bwana. Navyokuambia kuwa mwanamke malaya huo ni mtihani. Kwa hiyo nimeamua ili nisije nikaua nikamtoa mtu kichwa, nikaenda kuisha maisha yangu jela, tuje hapa kwenye serikali tumalizane. Leo tunaachana bwana mjumbe, tuachanishe.
Okay, vizuri sana, vizuri sana. Na wewe mama mtu, una maoni gani? Unalipila kusema kesi huwezi kusikiliza upande mmoja, utaelemewa. Aya, na wewe tuambie una nini cha kuongea?
Mjumbe, mimi analosema huyo mume wangu mstaafu niko nalo sawa, wala sina shida. Kwanza mwenyewe nimechoka maisha haya tulikuwa tunaishi, basi tunavumiliana. Kwa hiyo kama anataka tuachane, mwenyewe naona sawa sawa, tuachane tu mjumbe, hamna shida. Kingine mjumbe, jambo la msingi mimi na huyu bwana kugawana mali tulizochuma. Wala mimi sitaki mambo mengi. Kikubwa tu tuanze kupiga mahesabu mali zetu, achukue chake nichukue changu, niondoke kwa amani.
Amna tatizo ndugu washtakiwa na mshtaki. Kikubwa mmeshaamua kuleta shauri mahakamani, eti mahakamani kwa mjumbe. Ila ndio sheria inapoanzia hapo. Mjumbe wenu nimewasikia. Cha msingi muda sasa hivi umeenda, sio muda wa serikali kuamua mashauri na intelijensia. We mwanaume nenda nyumbani ukalale, sawa? We mwanamke sasa utalala hapa kwa mjumbe kwa sababu za kiusalama, usije ukaenda kwa mume wako akakutia mbisu wa tumbo akakutoa utumbo. Unanielewa?
Mjumbe, bwana mimi sitaki mjumbe. Wewe unajua mimi mke wa mtu japo tumeachana lakini yawezekana likatokea lolote hadi nipewe talaka bwana mjumbe, hebu acha mambo yako.
Sasa mbona pointi yako haina mashiko? Kwani we kama mke wa mtu, mimi mwenyewe si mume wa mtu mtarajiwa. Wewe hujui kama nami nitakuja kuwa mume wa mtu huko mbele mbele. Sasa tayari hapa naanza kumfanyia usaliti mke wangu mtarajiwa. Wewe vipi? Mimi na wewe tufanye mambo yetu. Yule mwanaume wako kwanza akupendi kwa dhati. We mtu anakosea kidogo, unamfukuza mke wako mgawane mali ukiona hivyo umpendi. Basi njoo upendwe na mjumbe, njoo ukupende mimi. Mimi nakwambia wewe, nitakupenda, hujawahi kupendwa hivyo dunia tangu izaliwe. Nitakubeba mgongoni kama mtoto mng'ara. Nitakuogesha nakwambia, nitakulisha chakula wewe. Nitakupenda, nitakupetipeti kama nakwambia sijui kitu gani. Nipe nafasi mjumbe wako.
Lakini mjumbe, inanifikirisha sana unajua. Yaani hata tujatongozana jamani, mimi mwenyewe sijui imekuwaje kwaje, nimejikuta tayari tuko chumbani.
Mimi mwenyewe nashangaa sijui nini kilichopelekea wadi hadi watu tunakaribia kuwa kama tulivyozaliwa. Sasa wewe nawe vipi bwana wewe? Wankali mambo ya kwanza kuzuia na zuia nani alimpaya hapa mwenzako. Mizimu ya kolelo yote imeshamka. Fanya mpango tutulizane. We unaanza kunzuia zuia hivyo vipi? Na we Zinduna, mke wa mtu, mke wa mtu hiyo vipi? Mke wa mtu kwio, mke wa mtu mimi sina maziwa. Unachoogopa nini?
Basi sawa mjumbe Mkude, ila leo tufanye haraka haraka bwana. Mimi kwanza mahusiano naye sitaki, ila kwa sababu ya emergency leo tumelala sehemu moja, haiwezekani mtu mwanaume na mwanamke mlale sehemu moja afu muangaliane kama kaka na dada. Mimi mwenyewe uvumilivu sina. Nakwambia wewe mizimu ya kulala imekupanda. He, mimi nakwambia mizimu ya pwani ishanipanda, nakwambia penye sielewi. Ila mjumbe mwisho leo, mimi mahusiano naye sitaki na kuheshimu kama mjumbe wangu. Alafu mume wangu tumeachana, lakini bado nampenda mwanzoni, kwambia ukweli.
Kweli huo ukweli, lakini unaumiza. Wewe si unajua ukweli unauma. Yaani uko na mimi afu unasema unampenda mume wako vipi? Niambie unanipenda mimi Mkude kudele, rangi ya chocolate, rangi ya mcherezo. Hakuna mwanaume mzuri anayevutia kwenye ulimwengu kama Mkude. Unaelewa wewe? Wewe na akili nawe bahati imekupata hii.
Wewe si ndo mshenzi kweli, umeshika wapi umetekenya
Mwenzako kicheko kimenijaa, usinitekenya tena wala ujinga wako ya kutekenyana tekenyana.
Na mimi niliamua uamuzi wa kijinga kweli. Mimi nimemwacha vipi mke wangu kwa mjumbe? Mimi nimerogwa nini? Hivi ule Mkude atamwacha salama mke wangu? Mtu wenyewe ana chumba kimoja, yule anaenda kulala na mke wangu ujue. Haiwezekani, kuda deki. Namfuata huko huko mke wangu yeye nishamsamehe kwanza, nampenda. Kwani umalaya kitu gani? Umalaya sio ila ameiacha ameondoka nayo. Shenzi, namfuata mke wangu. Ah, yani leo namfyonza mtu, namfyonza mtu ufuta, sijali cha mjumbe, sijali cha nani. Yaani wewe mjumbe, unawezaje kumwingiza mwanamke wangu mimi chumbani? Tulikuwa na kesi, umesuluhisha kesi ukasema mke wangu abaki hapa. Kwa nini usimweke sebleni ukamtandikia sebleni alale? Umemwingiza chumbani. Nyosha maelezo mjumbe kabla sijakuramba.
Mheshimiwa, wewe utakuwa hujasomea mambo ya intelijensia Umoja wa Mataifa UN kwenye haki za binadamu. Unaweza vipi kumlaza mtu sebuleni wakati chumba kipo? Nikuulize wewe, unachambia vipi makaratasi na maji yapo toilet paper? Utakuwa unafanya haki kweli? Wewe vipi? Mimi nimemstiri mwananchi wangu alikuwa anapata shida na mume wake, nataka nikakufungulia mashtaka ujue kwanza, usitake kujichanganya, unanielewa wewe? Nikupeleke haki za wanawake ukashtakiwe na sheria. Mama kushtaki unanyanyasa wanawake, mshenzi wewe.
Mjumbe malaya, mjumbe mzinifu, mshenzi, wewe unaniambia mimi nikashtakiwe kwa mke wangu? Mke wangu nimemnyanyasa nini? Yaani mke wangu nimemfumania na meseji za kimalaya, wewe unasema nimemnyanyasa. Kwa hiyo kumbe wewe na wewe ni malaya unaendelea na mke wangu. Mjumbe nakwambia vipi? Leo humu ndani utaniambia vizuri. Hizo haki si za binadamu UN watakuja kunielekeza vizuri baada ya kukupa na wewe mfientelo. Unaujua mfientelo? Nakupa kwanza ulichompa mke wangu. Najua ushamramba huyu. Hamwezi kubaki hivyo na visidilia washenzi nyinyi.
Bwana Mapungo, nimekusikia vizuri au vibaya? Unataka kunipelekea mfyentaro? Yaani unataka kunipelekea mpelenyo mpelenyo mjumbe wako? We, koma. Usichana wangu nimeutunza kwelikweli. Kesi imeisha, mchukue mke wako muondoke. Usitake kunichanganya wewe, unataka urudishe ulichomfanyia mke wako, unamrudishia vipi? Unarudishia serikali. Nakuuliza, unarudishia serikali, unaibishia serikali iliyokuwa madarakani.